Pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa msiba wetu huu ambao umetukuta kwa sasa.
Naam, ni ibada ya kumwaga aliyekuwa mbunge wa jimbo hili la Rombo kwa miaka 20, lakini pia akawa waziri wa fedha katika serikali ya awamu ya
Asante.
Naam, asante sana.
tatu, ambapo ibada hii imefanyika katika uwanja huu wa Sabasaba uliopo katika halmashauri ya wilaya ya Rombo.
Basi nimwombe Mzee Mike Isaac aje pia.
Mbunge wa jimbo hili la Rombo ambaye pia ni waziri wa kilimo Profesa Adolf Mkenda amekuwa mwakilishi wa serikali katika tukio hili hii leo, ambapo amewaongoza mamia ya wakazi wa Rombo waliojitokeza kwa ajili ya kuweza kumwaga Basil Pesambili Mramba siku hii hapa ya leo, ambapo Profesa Adolf Mkenda ametumia sehemu hii hapa kuyanena yale mengi ambayo Basil Mramba ameweza kuyafanya katika kipindi hiki chote ambacho alikuwa mbunge wa Rombo, lakini pia akiwa kama waziri wa fedha hapa nchini na alama ambayo ameweza kuiacha.
Wakati Mzee Mike Isaac amefika, basi nitamwomba mtoto wa marehemu ajiandae kwa ajili ya yeye kusomewa na wasifu pia neno la Bwana Yesu.
Pamoja na huzuni kubwa tulionayo leo, tuadhimishe na kusherehekea maisha yake mazuri sana. Mheshimiwa Mramba, pamoja na mengi aliyofanya, alikuwa ni mwanzilishi wa shirika la viwanda vidogo vidogo hapa nchini SIDO, na wengi wanasema kipindi cha Mramba ndio SIDO kweli iling'aa na kupendeza na kuweka msingi mzuri ambao umeendelea sasa hivi, lakini bado zile siku alizokuwa kiongozi wa SIDO zinakumbukwa kama kipindi bora kabisa cha juhudi za kujenga viwanda vidogo vidogo hapa nchini. Mwalimu Nyerere alimteua kuwa mbunge na waziri wa viwanda, baadaye viwanda na biashara, na alikaa katika wizara ile kwa miaka 5. Alifanya mengi, lakini nitawakumbusha ambaye aliyafanya, ambayo juhudi hizo zinaendelea mpaka sasa hivi. Ni kipindi Mheshimiwa Mramba akiwa waziri wa viwanda na biashara, alianza kurahisisha shughuli za biashara hapa nchini, hasa utoaji wa vibali kwa ajili ya kufanya biashara, juhudi ambazo zinaendelezwa na serikali sasa hivi chini ya utaratibu unaoitwa Blueprint. Alianza mwaka 1980 mpaka alivyoendelea 85 na kaendelea tena kidogo wakati Mheshimiwa Mwinyi akiwa rais. Na hapa Rombo tutakumbuka hata mabasi, watu walikuwa na pesa zao, kununua gari ilikuwa shida. Kibali cha kununua gari ulikuwa unaweza ukakosa hata kama una fedha za kununua gari. Ni kipindi cha Mheshimiwa Mramba tulianza kuona magari mengi yananunuliwa ya biashara. Niwakumbushe Rombo Investments, Rombo Mwelekeo, Rombo Tupendane, Rombo na kadhalika. Kulikuwa na magari mengi yalinunuliwa Rombo na Tanzania nzima, wafanyabiashara wakashamiri katika kuendeleza biashara, hata kipindi kile ambacho bado mageuzi ya kiuchumi yalikuwa hajaanza kushamiri vizuri hapa nchini. Alikuwa ni mbunge wa Rombo. Hapa Rombo watu wengi wanamkumbuka Mheshimiwa Mramba kwa sababu ya barabara ya lami. Hii barabara ingejengwa, lakini pengine kama sio Mramba isingejengwa kwa wakati ule na isingeanzia Mwika na kuanzia Marangu kwenda mpaka Kamwanga na kushuka kwenda mpaka Custom pale Tarakea, kwa sababu fedha ambazo alikuwa amezipata zilikuwa hazitoshi, na ninajua hivyo kwa sababu nilikaa hazina na niliambiwa. Akaamua barabara ijengwe kutoka Kamwanga mpaka Tarakea kwanza. Akasema hata nikiondoka atakayefuata ataona aibu kuwa na lami ambayo haifiki kuungana na lami nyingine. Ilikuwa ni kazi ya Mheshimiwa Mramba. Ni kweli, narudia, barabara ya lami ingejengwa, lakini pengine isingejengwa wakati ule, na pengine isingejengwa kuanzia kule ilikuanzia kuishia mpaka Kamwanga. Lakini si barabara tu tunayomkumbuka nayo Mheshimiwa Mramba kama mbunge wa Rombo. Alipoanza kuondoa vikwazo vya biashara, Rombo ni wilaya ya wafanyabiashara, sote tulifaidi sana. Kama nilivyotaja, magari mengi yalinunuliwa, biashara ilishamiri zaidi Rombo na Tanzania nzima kwa sababu ya hatua ambayo alikuwa amechukua. Mheshimiwa Mramba alipokuwa mbunge alikuta wilaya hii ina shule 7 tu za sekondari. Wakati wa kuanza kujenga shule za kata chini ya ubunge wa Mheshimiwa Mramba, na mzee Anton Tesha yuko hapa, na nimemwona ndugu yetu Raymond Mushi akiwa mkuu wa wilaya na dada Teresia Mbano, walisimama kidete kuchangisha fedha. Ameondoka, ameacha zaidi ya shule 40 za sekondari katika kipindi kifupi alichokuwa, na zile shule nyingine ambazo zilikuwa hazijakamilika, moja ni ya Keni tunaiona hapa. Alivyoondoka miaka 10, hata punje moja ya mchanga haikuongezeka. Kwa muda wote alikuwa ameondoka, Kama mbunge wa Rombo. Ndio maana Rombo haitakaa kamwe imsahau Mramba kama mbunge bora kabisa kuwakilisha Rombo katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.